So guys, tukubaliane ya kwamba hizi ni habari nzuri kwa sasa ambazo zimetufikia hapa kwa KG Chipande kuhusiana na mpango mzima wa nchi ya Qatar, ambapo tunajua wazi kabisa watu wengi kutoka East Africa hapa wameweza kusafiri na kuelekea nchini Qatar kwa minajili ya kufanya kazi. Sasa wengi wapo wale ambao walikuwa wanalalamikia maisha mazima vile ambavyo yako, na wengine walikuwa wako na sababu chungu nzima ya kufurahia vile ambavyo maisha yalivyokuwa kule ndani ya Qatar. Lakini hapa kwa leo habari ambazo ziliweza kutolewa hapo jana tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2026 ndizo ambazo zimetuleta tena hapa na kukwambia kwamba hizi ni habari ambazo ni nzuri kwa wale wafanyaji kazi wote wa ndani ya Qatar ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba na wanafanya kazi nje kwenye kampuni pia ama freelancer. So nitakusomea kwa lugha ya Kiswahili kabla tujaenda kwenye lugha ya Kimombo ili tuweze kuelezana na kuelewana kwa zaidi kikubwa zaidi hapa, ambapo ya kwanza kabisa ambayo tulikuwa tuko nayo hapa, kwanza kabisa ambayo tulikuwa tuko nayo ni masuala mazima ya, let's see it on Swahili so that I need everyone to get to understand this concept here. So Swahili one. Fine, thank you. Okay, so masuala mazima ya passport ndio imeanza kuelezewa hapa, akaambiwa kwamba viashiria vinavyowezekana vya biashara haramu ya binadamu, that is one. Lakini wameanza na kusema kwamba kunyang'anywa au kuzuiliwa kwa pasipoti au hati za utambulisho binafsi. So hii ni kitu ambacho wafanyaji kazi wengi wanapitia. Hichi ni kitu ambacho wafanyikazi wengi wanapitia, ambayo yafanya kazi ndani ya nyumba, ambayo yafanya kazi kwenye kampuni na some of freelancers, some, sio wote, lakini wengi sana wa freelancer hawapitii hii changamoto ya kwanza hapa. So kunyang'anywa au kuzuiliwa kwa pasipoti, hii ni watu wengi sana wanazuiliwa, ikiwemo mimi mwenyewe pia. At first when I was new, nikiingia Qatar, pasipoti yangu ilichukuliwa kutoka airport na sikuiona tena mpaka nilipoiona pasipoti yangu ni ile time naenda zangu medical. After there nikairegesha tena, ikachukuliwa kwa nguvu, si mimi kupenda kwangu. Alafu after hapo nakumbuka nilipata tena by the time nilikuwa naenda zangu vacation kesho yake ndo passport yangu nilishika kwa mkono. So hiyo ni kitu ambacho najua watu wengi sana wanapitia, na wakasema au hati za utambulisho binafsi. Hati za utambulisho binafsi tunazungumzia kitu kama kitambulisho, residential card, ile ID ya Qatar ambayo wewe huwa unajinyakulia unapewa, ile ni yako. But utaangalia kuna baadhi ya wafanyaji kazi especially ndani ya nyumba hapa wananyimwa hichi kitambulisho na katazwa, wanaambiwa hatukukupei, kwa sababu wako na ile mentality ya kwamba wakipewa vitambulisho watafanya nini? Watakemboi waende wakajitafutie kazi nje. Sasa unapata most of these bosses ndani ya nyumba hawawapei wafanyaji kazi wao vitambulisho vyao ambavyo wamejinyakulia ama wamepewa ndani ya nchi ya Qatar. So endapo litatokea hilo la kutokea, nitakwambia kitu gani ufanye, kwa sababu hairuhusiwi kulingana na sheria ambayo imetolewa mpya ndani ya Qatar. Kulazimishwa ya pili, kitengele cha pili hicho, kulazimishwa au kulazimishwa kufanya kazi mahala ambapo hupapendi. Yani hii ikimaanisha nini? Ya kwamba there are some people ambao wanapitia hali ngumu kwa manyumba zao ambao wanafanya kazi ama kwa makampuni zao ambao wanafanya kazi. Inafika time wewe kama mfanyaji kazi unasema kwamba you need to go back home, ama hutaki tena ile kazi, unataka kurudi zako nyumbani. Zipo sheria ambazo unapaswa kuzifuatilia, unapaswa kufuatilia zile sheria ili uweze kurudi zako nyumbani baada ya kwamba umekataa ile kazi. Na kama mgonjwa pia kunazo sheria ambazo unapaswa kuchukua ili mradi uwe umekataa, ukatae kufanya ile kazi kwa sababu ya matibabu ama kwa sababu ya kwamba unataka kuvisit somewhere else ili uweze kupata matibabu yako urudi vizuri. So in case umekataa kazi na unalazimishwa kufanya kazi na zile sheria umezifuatilia, lakini how they don't want to accept, basi pia watakuwa wanafanya makosa ambao utakuwa unaruhusiwa wewe kuripoti kesi hiyo, na wale watachukuliwa hatua, na wewe utapewa haki yako ya kukaa ili usifanye kazi urudi kwenu baada ya muda ambao utakuwa umewekwa kwenye ile probation yako. Naam, ya tatu ambayo tumeweka hapa, kuzuiwa mawasiliano na wengine, yani kuzuiliwa mawasiliano, unanyang'anywa simu. Hii nafikiri inaenda sana sana kwa wale wafanyikazi ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba Na wale ambao wanafanya kazi kwa kampuni tutaelezea pia. So wale ambao wanafanya kazi kwa nyumba sana sana, wengi wao ambao mimi pia nawajua, baadhi wamekuja hapa wakilalamika kusema kwamba wanapata mawasiliano endapo kuna mfanyaji kazi ametoka kwenye nyumba nyingine amekuja kwa nyumba yao, ndio anaomba simu at least amake communication kwao na watu wao ambao wako area. Watu wengi wanateseka na bosi akishamtesa anampokonya simu ili asiweze kuripoti vile vitu ambavyo anapitia pale. So endapo umepokonywa simu, either unateswa ama huteswi, lakini umekatazwa utumie simu kabisa completely, hiyo ni hatari. So make sure that you report immediately. Usisubirie mpaka umepokonywa kabisa, umeteseka vizuri, umeteseka vizuri kabisa, alafu ndio uanze kutulilia hapo useme kwamba nilikuwa nimepokonywa simu. No one will come across and like sympathy on you. So once ukipokonywa simu, kama ni unafanya, kuna wale ambao you are working. Sasa tunazungumzia wale ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba na wale ambao wanafanya kazi nje ya nyumba. Kuna sehemu ambayo umeambiwa you are working this place. So once ile location ambayo unafanya kazi ukaambiwa kwamba simu ziko prohibited, haziruhusiwi pale, you have to follow the law ya kwamba usitumie zile simu mahali ambapo hapahitajiki kutumika kwa simu. Lakini kama uko nyumbani una mapumziko yako tu, umelala, you just relaxing ndani ya bedroom yako, ndani ya accommodation, umelala tu hivi, alafu unatumia simu yako, unapokonywa, unaambiwa haupaswi kabisa kufanya any kind of communication mpaka utoke kwenye ile kazi. That's a red flag. Lazima uripoti ili upate msaada haraka, kwa sababu simu yako ndio usalama wako, simu yako ndio kitu ambayo inaweza kusaidia wewe wakati popote ambapo utakuwa umekwama kwa lolote lile. Vitisho vinavyoendelea au vitisho vinavyosababishwa na uoga. Kuna baadhi ya wafanyaji kazi tunawajua ndani ya kampuni na nje ya kampuni pia vile vile, ambao ndani ya nyumba, ambao sana sana sometimes wanapewa vitisho vikali sana na wabosi wao, ambao inawafanya mpaka wawe na roho ile ya kwamba they don't have anything to do, they are just there because they cannot do anything, kwa sababu boss amewatishia. Kuna watu wanatishiwa na mbona nitakupiga bastola, kuna watu wanatishiwa mbona nitakuregesha nyumbani, kuna watu wanatishiwa na kwamba endapo utaendelea kufanya hivi nitakuua, endapo utafanya hivi nitakutia ndani ya friji, endapo utafanya kama hivi. Wanatishiwa vitisho tofauti tofauti. So once ukiona kwamba kuna dalili kama hizo za kutishiwa, you need to report very quickly ili uweze kusaidika, kwa sababu ukiendelea kukubali kutishiwa, mwisho wa siku kitakuramba, utakuja utasema kwamba alikuwa akinitishia, na hakuna mtu yote ambaye atakuwa tayari kukusaidia, kwa sababu sheria iko mpya ya kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anapaswa kukutishia kwa lolote lile. Hata kuna some of people pia wanaambiwa kwamba usidai mshahara wako mpaka miezi 3 ndio tukulipe, alafu you are just there thinking that that boss is so much good to you in a way that unanyamaza baada ya kwamba umeambiwa kwamba utafanywa hivi na hivi na hivi. Tafuta njia mwafaka ya kuripoti ili uweze kusaidika haraka wepesi sana. Hali mbaya ya kazi au maisha au mazingira ya kazi. Hali mbaya au hizi ni vipengele vitano, na hichi ndio kipengele cha mwisho cha tano ambacho kinaelezea masuala mazima ya kwamba ile condition ambayo unafanya kazi either ndani ya nyumba ama kwenye kampuni, kwenye au unafanya kazi, the condition of the place where you are working, the environment that you are working, if it's not conducive to the human being, then you're supposed to stop and reject that work immediately. Yani uko place ambayo choo ni kichafu, ni kibaya zaidi, na umeenda kwa kazi pale, wajua kabisa unaweza sambaziwa ama unaweza pata maradhi ambayo hukuzaliwa nayo. Don't force yourself to continue working. Take pictures, report, wewe uko vizuri. At least pale utakuwa umejisafeguard wewe mwenyewe pamoja na maisha yako ya baadaye. Lakini mwisho wa siku pia tuzungumzie pia vile vile kuhusu wafanyaji kazi wa ndani wa nje ya kampuni, ambapo there are some conditions ambazo ni mbaya kali. Let's talk about security staffs plus cleaners ambao wanafanya kazi Qatar. Exactly Qatar ambao tunaongelea hapa. Wazee, watu wanafanya kazi kwenye sehemu zingine, nakwambia some of them wanafanya kazi kwenye sehemu zingine, ukiangalia hivi you are like, what can I work there? Wanafanya kazi kwenye sehemu nyingine ngumu sana, unapata jua iko, sunlight iko direct kule, alafu ujue temperature iko almost 39, 89 at 39, 38, 40, 41 hapo jua linawaka, it's very hot. Unapata mtu anafanya kazi nje na amesimamiwa na supervisor. So hivi ni vitu ambavyo before hata aanze kazi kuna medical ambao wanaenda wanafanywa medical. Ile medical ikishafanywa vile itabainisha kwamba wewe afya yako inaweza ikazuia ufanyaji kazi sehemu kama ile ama hutoweza, na kwa sababu that's the only condition that is supposed to work, ile hatuwezi tukaita bad environment condition ama bad condition of environment ya kufanya kazi ile, tutasema tu kwamba kazi ni ngumu. So it's either you accept Ama uandike barua ya resignation, uache kazi urudi kwenu. Lakini kiukweli kabisa ukiangukia kazi ya security ama kazi ya cleaner, kuna venye unaweza ukapata conducive condition nyingine ambayo hutapenda, lakini itakulazimu ufanyie hiyo kazi kwa sababu mwisho wa mwezi unataka nini? Unataka magoto. So maokoto yanatafutwa mbali guys, maokoto I wish siku moja niwaletee hizo picha muweze kuziona vile ambavyo hao watu wanapitia hali ngumu sana kutafuta pesa, na hata polisi, serikali ipite na pale, nothing can happen because they are at work. So guys, acha tuseme tu kwamba ni sheria tano ambazo ni kama ni sheria mpya ambazo zimeweza kuwekwa kwa ufanyaji kazi ndani ya Qatar ili waweze kuzizingatia na vile vile pia ziweze kuzingatiwa na wale ambao ni waajiri, kwa sababu sheria zote hizi ni kama zimewekewa wale ambao ni waajiri plus wale ambao ni waajiriwa, ili waweze kuzifahamu, ili endapo mwajiri anazivunja basi hao wachukue hatua sana, waweze kupigia polisi ama waweze kuenda kwenye sehemu mwafaka, that is labor court, waende wakaripoti kesi hizi ili wageuziwe sehemu ya kufanya kazi ama wakuwe compensated, kwa sababu ya kwamba watakuwa wamevunjiwa sheria ambayo itakuwa imewekwa na nchi yenyewe. So tatizo kubwa ambalo liko ndani ya Qatar ambayo nataka kumalizia hapa ni kwamba kuna sheria nzuri sana nchi ya Qatar, masuala ya wafanyaji kazi wameweka sheria nzuri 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 sana. Tatizo ni moja, hazifuatiliwi. That's the only problem that we have in Qatar. Sheria, ukiangalia sheria hivi before uende, utasema this is the best country for me to go and work as an African, utasema tu hivyo, but the problem is hizo sheria, my friend, hazifuatiliwi. Hata sasa baada ya kwamba hizi sheria zimetoka tarehe 3 jana tu, lakini leo ushuke Qatar ama kesho ushuke Qatar, utapokonywa passport yako airport na hautaiona tena, na sheria imesema kwamba haruhusiwi kuchukua passport. But as we are talking at the moment, sasa hivi tunavyoendelea kuongea, hata kwenye watu kwenye comment hapo wanaweza wakashuka wakaniambia, atakwambia kwamba sina passport yangu sasa hivi mwaka wa tatu sijaiona. I'm telling you. So that's the only problem. If Qatar can change and enforce these rules ya kwamba kila ambaye ni mwajiri azifuatilie, sio tu kuzipublish na kuziweka na kusema kwamba tumeweka sheria mpya na wanyamalizie hapo, but kama wanaweza zi enforce kwa watu wale ambao wameajiri watu kazi, zile kampuni walazimishwa ambao hizi sheria lazima uzifuate, Qatar can be best country for other people to go there and work as residents. I'm telling you.